Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul.
Nyota ya samaki. Kupata maumivu ya kichwa. Kuingiziwa pesa kwenye akaunti yako. Kuacha kusemeshana na mtu mwenye unafiki au mgombanishi. Kuhitaji bajeti ya kitu kuongezwa. Kuelezea kitu. Kuhitaji kupatiwa nafasi ambayo unaimudu. Kuna mtu atakukera kwa maneno yake. Kufarijika baada ya kitu kizuri kusikia. Utakuwa sehemu yenye utulivu na kupata kupumzika. Kuota ndoto inayojirudia zaidi ya mara moja. Kuhisi hali ya ganzi au kutetemeshwa. Kuna nafasi nyingine utakayoipata ambayo haukuitegemea au kuiwazia. Nyota ya nge. Kumjua mtu mwenye tamaa. Utapata huduma ya kwanza itakayokusaidia kabla ya matibabu. Kitu kukatika ikiwa umekibeba kuhifadhia kitu au umekivaa ukiwa safarini. Kuna hali utakayokuwa unajihisi kila wakati. Kumwaminisha mtu kitu cha uongo. Kupigana au kutokea vurugu ikihusika. Kumtumia mtu jumbe za makasiriko. Kutotaka tena kuwa sababu ya kitu kutokea. Nyota ya kaa. Mtu kujifanya analalamika ikiwa na kufikishia ujumbe kijanja. Kushindwa pa kuanzia kwa kitu kinachokupa ugumu. Kuihisi sauti ya mtu ikinung'unika. Utakuwa mpole sehemu na kutotaka mazoea. Ulinzi wa kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu kila wakati hukupa ulinzi au kukukinga. Hutojihusisha na ugomvi wa watu. Utaonekana umebadilika na kuchukizwa na watu. Kitu kinachokuuma zaidi mtu kukusingizia kitu ambacho uhusiki. Miguu yako kuwa mizito kwenda sehemu. Mtu atajiuliza mengi kukuhusu wewe. Kumfikiria uliyeachana naye. Nyota ya ndoo. Mtu atajifariji kwako. Utamuunganisha mtu katika kazi. Kufanyia mazoezi kitu ili upate uzoefu zaidi. Kuhitaji mtu akutafute ila si wewe umtafute, ikiwa ni jambo la wote. Kushindwa kujipendekeza kwa mtu na hutoweza kamwe kwa kuwa si hulka yako. Mtu kuja kwako mara kwa mara. Utapunguza hasira au kisirani. Baada ya kufanya maamuzi mtu atajirekebisha. Nyota ya mizani. Viungo vyako vya mwili kushtuka au kulia kwa kugoka kila mara. Kuona faida ya kitu baada ya kutumia. Kuingilia maneno ya watu ili kujua tatizo. Kuna muda unatamani kujitenga na watu ila unashindwa. Uzoefu wako wa kufanya kitu kuona haukunufaishi. Nyota ya mapacha. Kumsifu mtu. Kumwona mamba mara kwa mara. Utapata maumivu makali ya mgongo au kiuno. Pia ni taarifa ya shari kwako, ikiwa hauizingatii japo unaiona. Kupata hitilafu kidogo katika usafiri. Kupata mzio au allergy kwa kutumia kitu fulani. Nyota ya ng'ombe. Kupenda kujifunza. Changamoto ya mtu anayokusababishia itakufanya uwe na chaguo lingine. Kufanya maombi sana baada ya kupata hofu ya kitu. Kukumbukia majaribu uliyoyapitia. Utashindwa kumwelewa mtu kwa kuwa hujawa tayari kumwelewa. Kuna hisia ambayo utakazokuwa nazo na maamuzi ya hasira. Mtu kujeruhi moyo wako kwa matendo yake na kauli kali. Utaonyesha utiifu lakini mtu atakupuuza. Na baada ya kujua hilo utakuwa kwenye uhalisia wako wa kumkataa kabisa na kumuoneshea chuki na kumtamkia maneno mabaya moyoni. Hasira zako mara nyingi hutumia nguvu ya kuadhibu, hivyo nguvu itatenda. Baada ya siku 3 mpaka 5, kuna ujumbe utakaoupokea hasa nyakati za usiku. Ni heri lakini. Nyota ya mbuzi. Watu kuhitaji kujua ukweli unaojua. Machozi yako kuwa karibu sana na kulia kabla ya kuzungumza. Utasikia sauti ya mtu itakayokushtua. Furaha ya mtu kukufikia ikiwa alikuwa mbali na wewe kwa muda mrefu sana. Ratiba njema kupangwa kwa baadhi yenu. Kukaribia kuhitimisha jambo. Mtu kukuona mjinga ila unafanya kitu ambacho baadaye atajiona yeye ndiye mjinga. Kupatiwa pete au kitu cha kukupendeza. Utapata taarifa ya kitu kitakachofanyika mwezi wa 12 ikiwa ni mipango iliyoandaliwa kufanyiwa kwa wakati huo. Nyota ya mashuke. Kumheshimu sana mtu na kila umuonapo unakuwa na utayari wa kumsikiliza, kumtii na kumjali.
Pia kupenda kusikilizwa bila kukatishwa au kupuuzwa. Utafikia wakati utakuwa ni wa kusema sana na wakati mwingine wa kunyamaza. Kufanya kitu kwa wakati wako. Utachukizwa na ushurutishaji wa mtu. Kumtendea mtu wema bila kuangalia malipo kutoka kwake. Unachojali ni kusaidia panapohitajika. Hata kama mtu anakuchukia, moyo wako utabaki na upendo. Mpaka pale utakapoamua kuchukia, basi unachukia kweli kweli. Hutoweza kumwigizia mtu kihisia, utakuwa kwenye uhalisia. Na ndivyo uko hivyo siku zote. Nyota ya mshale. Kutokuwa na wasiwasi. Kujua kinachoendelea kwa mtu. Utakuwa miongoni mwa kupinga jambo. Utashirikiana na mtu vizuri ili asijue kama unampeleleza au kumchunguza. Kuhitaji upewe muda zaidi ili ufanye jambo kwa ubora. Kuna hali ya uchonganishi kutokea baina ya watu. Kuna mambo hutotaka kuhusishwa nayo na utakuwa mkali kwa hilo. Mtu kukosea namba na kuhitaji aendelee kuwasiliana na wewe. Nyota ya punda. Kutulia sehemu na kutafakari kitu. Utaacha kuangalia kitu kinachokuumiza moyo wako. Mtu kuonesha mapenzi kwako ila hutomzingatia. Kurudisha kitu mikononi mwako tena. Bahati yako kuonewa wivu sana. Nyota ya Simba. Kufika sehemu na kuvutiwa nayo. Kuwakumbuka waliofariki. Kuhisi kuna nafsi unazungumza nayo. Kukaa na kuhisi kuzubaa kana kwamba kuna kitu unachoambiwa na kusikiliza kwa makini. Kujibu kitu kwa haraka. Utakuwa na uhitaji wa jambo kufanyika kwa wakati. Kuhisi umezidishiwa pesa sehemu, ila hujui ni wapi katika manunuzi au kwengine. Afya yako kubadilika mara kwa mara na kujihisi mgonjwa mgonjwa sana.
Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.